Naitwa David, lakini mi ni mchoraji. Kuchora nilianza nikiwa primary school. Ya huko ndio nilikuwa nachora kwa mchanga, kwa makaratasi, vitu kama hizo. So kuendelea primary school, seriousness ikaanza pa class 7, class 8. Yeah, so huko ndio when I used to kuchora mwalimu nikiboeka ama like naweza kuwa incited na wanafunzi wengine sababu hatutaki mwalimu fulani aingie class, nimchore kama cartoon. That would provoke him or her. Alafu sasa hapo vita inaanza. Hata nikitandikwa, nilikuwa naendelea kabisa. That time my father alikuwa very supportive kwa hiyo side. I used to like him because of that. Tukuja naye sababu ya kesi ya kuchora, atasimama na mimi vizuri anitetee. Then angeambiwa anichape mbele ya walimu wote, anakataa, anasema hii ni talent yake, try to support him, vitu kama hizo. My dream career bado nikiwa like primary up to high school, nilikuwa nataka kuwa lawyer sababu nilipenda everything to do with law. So kufika form 4 sijui hiyo ilikufa aje, lakini because of my not so good grades hiyo ikadivert to art. Hii talanta ya kuchora ndio imekuwa ikinilisha kutoka after nimemaliza high school. That's roughly 6 years ago. Imekuwa kazi sababu huwezi anza leo na kesho unajulikana. Inabidi uingie kwa social media, utry kuuza kazi yako huko, utoke uinteract na watu physically, uambie you do this, to an extent of kufanya portraits za bure free in the name of gifts to people. Kumbe ni job unatafuta. About art and relationship on my side, imekuwa safari yangu, ni riwaya, it's a long one. Utapata most of the artists or painters are single. For example, an artist atataka space yake mwenyewe, atataka kuenda kujiexclude for a week, akae mahali peke yake. Kama mrembo wako hataelewa hiyo, that's a difficult task. Art imeishi kuwa hiyo spaces ya wanaume peke yao, so unapata wanaume ndio wanajulikana kwa kuchora. If you are a lady na umeanza, umeonekana you can do, unaweza chora, society yetu haijakuwa supportive for a long time to women. So unapata unaambiwa unachora kama nani, wanawake wachori, huwezi pewa kazi kama mwanamke uchore, vitu kama hizo. Na hiyo imefanya most of our ladies wasiingie kwa hii space ya art. Lakini sasa hivi there's a change, sababu art imekuintroduced kwa mashule na tuko na role models around wenye ni wanawake wanachora na wamesucceed kwa hii field ya kuchora. So art is not dominated by men anymore. So ni kitu sahii imekombainiwa na inaendelea vizuri. To a kid or to a child mwenye anataka kuchora na anajua kuchora lakini hapati support mahali, mwenye anaona anapingwa, mwenye anaangalia haoni mtu anaweza kuwa role model wake kwa maisha kwa hii field ya kuchora, chenye naweza mwambia usiache kuchora, chora. Kuna mchoraji alikuwa anaitwa Picasso. Picasso alisema ukisikia kitu ndani yako kinakwambia chora, chora, usiache. Sababu art is paying, art is good, art is a way ya kujiexpress. Usidiscourage mtoto, msupport. Materials art ni very expensive. You got something mahali, support mtoto na pencil, msupport na karatasi, msupport na watercolors. Hiyo itamjenga, na hiyo sababu kitu iko ndani yake hatawahi sahau. You guys out there, support us. Support the kids. Unaona mahali anataka usaidizi, kama in the field of art or in the huge wide space of art, kwa music, kwa nini, kwa poetry, support that kid.